Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji, ama hakika nichukue nafasi nyingine tena kukaribisha katika kipindi chako bora katika idhaa hii, idhaa iliyotukuka kabisa katika kutoa vitu vizuri vyenye kutoa maadili bora na mafunzo muhimu sana kuwajulisha umma wa Kiislamu na hata wale ambao wenye lengo tu la kufahamu ikiwa bado hawajapata neema ya Uislamu. Tupo katika kipindi chetu hichi ikiwa ni sehemu ya mwendelezo, kipindi ambacho kinatoa majawabu dhidi ya upotoshaji ambao umekuwa ukifanyika na kijana huyu kafiri huyu ambaye anafahamika kwa jina la Meshack. Kijana huyu ambaye amejinasibu kwamba yeye amekuwa ni shekhe au amesoma taaluma ya dini na amefikia mustawa wa thanawi, ni mtu ambaye anajua sana Qur'an, anaujua sana Uislamu, lakini na ametoka nje ya Uislamu baada ya kuona madudu na maajabu na ubaya na matendo yasiyopendeza yasiyokuwa ya kiutu, kwa lugha nyingine naweza kusema hivyo, ambayo kayaona ndani ya Qur'ani, ndani ya Uislamu, ikawa ni sababu ya yeye kuacha Uislamu kwa mazingira kama hayo. Nikwambie tu, nikukaribishe kuwa tayari kuendelea kupata ufafanuzi uliokuwa bora kabisa, na tutakuwa tukisoma maswali ambayo yalikuwa ameuliza na kataka majawabu, basi tutakwenda katika mfumo ule ule. Na hii ni faida ya akaunti yetu hii na chaneli yetu ya Sheikh Yusuf Diwan. Moja katika faida ni kuwa watu wanaichukulia akaunti hii na chaneli yetu hii Sheikh Yusuf Diwan na Jamaatul Khairi Online TV kwamba ni sehemu muhimu sana. Wanapoharibu watu dini, basi huja watu wakamtafuta shekhe, wakamtafuta bwana, kuna watu wanaharibu dini, basi tukawa tunatumia nafasi kuweza kurekebishana. Huyu kijana ni kijana ambaye naamini tunamudu sana, kwa sababu kwanza amejinasibisha kumbe ni mtu wa Kigoma na amesoma Kigoma, na bahati nzuri sisi pia ndo kwetu, tena Ujiji, tena tunajua kichocho kimoja baada ya kingine, shekhe mmoja baada ya mwingine, na hakuna mahala ambako mtu anaweza akatuzungumzia tusielewe, tusifahamu mazingira kama hayo. Kwa hivyo tunajua sana. Na wakati ninamkaribisha shekhe, namwandaa shekhe, nataka tu ufahamu kwanza huyu kijana huyu, mtoto huyu kafiri ambaye anadai kwamba yeye alikuwa ni shekhe na alikuwa ni Muislamu na anajua sana, amesoma mpaka mustawa wa thanawi. Tunasema kabisa kwamba hilo jambo kwanza ni uongo, kama ambavyo alivyotangulia Saidina Yusuf Diwani kueleza kwamba ni uongo wa waziwazi. Na niseme malezi ya Kigoma tulivyoishi na wazazi wetu na wazee wetu, tulilelewa hivyo kwamba ni watu wakarimu sana. Tumekuwa vijana tukicheza na watoto wenzetu hata ambao si Waislamu, tumekuwa tukitaka kuwaonesha ubora wa Uislamu, tunakuwa tuko nao. Huwezi amini, binafsi wakati tunasoma sisi tulikuwa tuna vijana wengine ambao sio Waislamu, tunakwenda nao mpaka madrasa kabisa. Na ninaye rafiki yangu mmoja akiitwa Peter, yeye ni Peter, lakini mpaka hivi sasa hivi tunazungumza anaongea Kiarabu kabisa kizuri, tena fusha zaidi kuliko huyo ambaye amejifanya kwamba eti yeye alikuwa ni shekhe, ni ustadhi na amesoma mpaka Musa wa Thanawi. Muongo mkubwa huyu kijana huyu kafiri ambaye anataka kuleta vitu ambavyo visivyopendeza. Ni kwamba huyu kijana ni katika wale vijana ambao waliochukuliwa tu na wenzake kwa mfumo ule ule wa utamaduni wetu sisi pale Kigoma, kwamba tunakwenda madrasa, twende kijana mwenzetu, tunakwenda anakwenda hivyo. Kwa hivyo alifahamu baadhi ya mambo mawili matatu na Qur'an kupitia mfumo huu. Ila huyu ni kafiri toka mwanzo, ni kafiri wa asli. Kwa hivyo anachofanya hapa ni kuwahadaa wale ambao anahisi kwamba wasiokuwa Waislamu, akiwahadaa hivyo watahadaika na watampa nafasi kwenye kanisa au nini. Lakini ni kafiri wa kawaida toka zamani, ni kafiri, isipokuwa alisoma Qur'ani kwa mfumo ule ambao tulikuwa tunaenda nao, chukua kijana mwenzio, twende, tunakwenda, ndivyo alivyokuwa hivyo. Kwa kwanza nataka niseme huyu ni kafiri kama kafiri wengine tokea anazaliwa. Hajawahi kuwa katika mazingira kwamba alikuwa ni Muislamu kwanza, alikuwa si nini, baadaye akaja akartadi. Hata kurtadi huku yeye ni toka zamani Amekwenda kwenye ukafiri mwanzo mwisho. Kwa kijana huyu ifahamike hivyo kwanza, ni kafiri wa moja kwa moja.
Mwisho.
Kwa nyewe ambao mlikuwa naye na akawadanganya kwamba alisoma alifanyaje, si kweli, na tutaona baadaye katika uchambuzi ambao tutakuwa tunafanya inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni muandae shekhe na nikuandae wewe mpenzi mtazamaji ili kuwa makini sana katika usikilizaji. Na kitu ambacho nataka niseme, natoa kama rai kabla ya kumkaribisha Sheikh Yusuf Diwani. Hawa watu ambao wanakuwa ni wachungaji au wenye makanisa yao ambao wanakuwa wanapokea watu kama hawa, na wakati mwingine wanafanya mission maalum kabisa kuandaa watu kama hawa, fahamuni ya kwamba hili taifa mnalipeleka mahala pabaya.
Sahihi.
Hii nasema wazi, na ningependa kabisa nitoe kama ushauri, kama kuna mamlaka za kisheria zinasikiliza na kufuatilia, basi ni vyema sana kuwa makini sana katika hali kama hizi, kwa sababu wakati wanapoandaliwa watu kama hawa, wanaporitadi watu kama hawa, na wakawa dhamira yao wameandaliwa kuja kusema vibaya Uislamu, kuja kutukana Uislamu, kuja kukashifu Uislamu, fahamu kwamba wanatengeneza ghasira, wanatengeneza ghadhabu kwa upande wa Waislamu, hali ambayo tutaanza kuchukiana, hali ambayo tutafika sehemu itakuwa ni hali mbaya sana. Ule umoja wa kitaifa ambao tunauhubiri siku zote kwamba Watanzania tuvumiliane katika imani, kila mmoja awe na imani yake. Hawa wanaojifanya eti walikuwa Waislamu wakaritadi na wakawaleta masala kama haya ni hatari sana kwa mustakbal wa utulivu wa nchi yetu. Kwa hivyo kama wewe umeritadi, ameritadi mathalan anavyodai yeye alikuwa nani, basi ingetosha tu aoneshe umahiri wake kwa kanisani huko, basi ingetosha tu. Lakini kutaka kuzungumza uongo, kusemea uongo Qur'ani, kusemea uongo Uislamu, kuchafua Uislamu, tuko makini sana. Hofu yangu tu ni kwamba hali hii ikiendelea huko mbele hapatakuwa salama kabisa. Hawa wanaotafuta tonge kupitia mifumo hii ya kuchafua dini, hasa dini ya Kiislamu. Mungu aliapa kuilinda. Mungu aliapa kulinda Uislamu. Mungu aliahidi kwamba Uislamu ataulinda na kafiri yoyote hataweza kuja kuleta shida. Kwa hiyo nikwambie, kaa mkao mzuri. Kuna maswali ambayo aliuliza hapa, yako hapa tumeyanukuu na tutaweza kuyaeleza hapa, lakini pia ameweza kutoa maneno mabaya kabisa ya shombo na yasiyofaa kwamba Qur'ani ndio kitabu ambacho kinafundisha uchawi. Uchawi unafundishwa ndani ya Qur'ani na kadhalika, na mengi ambayo amezungumza mabaya tutaweza kuyaona. Kitu ni kibaya sana sana sana. Na leo hii kutokana na maneno yake hayo hayo, basi tutaweza kumpa nafasi ya kumkumbusha na afahamu kwamba kumbe kitabu kinachofundisha uchawi sio Qur'ani. Qur'ani imetoa tahadhari na kueleza kwamba uchawi upo. Qur'ani imetoa tahadhari na kueleza kwamba wako viumbe hawa wanaoitwa majini, na ikatoa historia zao ili watu wachukue tahadhari nao na wasifate taratibu zao. Qur'ani imezungumza kwa mfumo huo, lakini leo atafahamu kwamba ndani ya Biblia, ndani ya Bible ambayo yeye anaiamini huko aliko sasa hivi huyu Meshaki na wenzake na wote ambao mnatusikiliza ambao mnaamini Bible, ndani ya Bible kuna uchawi ambao umefundishwa wazi wazi kabisa kwamba fanya 1 2 3, kichawi kabisa, yanafundishwa matendo ya kichawi kabisa, 1 2 3, na bila shaka katika matendo hayo ndipo ambapo uchawi unapatikana. Tena yanafundishwa kwa mifano kabisa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ndani ya Bible. Kama taarifa mlikuwa hamna, leo taarifa zitakuwa hadhir, mtapata kuyaelewa hayo mambo bila chenga, biaunillahi alkarim. Lakini tuna Bible hapa, ziko Bible hapa mbili. Tutakuletea Bible ya Kiswahili na tuna Bible ya Kiarabu, zote ziko hapa. Mambo ni makubwa. Hii ni Bible ya Kiarabu tuko nayo hapa, na hii ni Bible ya Kiswahili ambayo umeizoea, zipo hapa. Kwa hivyo tutaweza kutoa majambo mazuri hapa na mtapata faida, na maswali yake aliuliza pia tutaweza kuyasoma na tutapata faida. Kwanza namkaribisha Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah aweze kutusalim, na kisha baada ya hapo nitamuuliza, nitampa nafasi ya kuweza kutoa ufafanuzi wa haya ambayo aliyauliza huyu kijana huyu kafiri ambaye anaitwa Meshak. Sasa kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu moja tu kwamba Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy tumetaka tumshauri shekhe kwa ushauri wa watu wengi ambao walikuwa wamejaribu kucomment na wapiga simu private ili kwamba tufanye vizuri sana, tufundishe katika mfumo wa kuyarejea zile hoja zake alizozitoa yeye, kisha baadaye turekebishe na kutoa funzo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende pamoja nami tukamsalim shekhe, kisha tumpe nafasi sasa shekhe kuweza kufanya ufafanuzi wa haya mambo, na pale ambapo itakuwa nikimuuliza hatua bil hatua kidogo kidogo kwa kadri ya yale ambayo aliyodai kijana huyu biaunillahi alkarim. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akhi alkarim, shekhe wangu, habari za masiku?
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, nilipoteana na shekhe kwa muda. Shekhe alikuwa na mitihani mitihani hapa na pale, lakini pia tukapoteana kwa muda mwingi kidogo. Leo tuko pamoja, walillahi alhamdu, namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Yusuf Diwani, mtazamaji yuko hadhir, anataka akusikilize na wana kiu sana, watu wengi sana wanahitaji kusikiza ili pini la leo, kwa maana ya kipindi cha leo hichi ambako naweza kusema vijana wanasema pini la leo, maana yake ni kipindi kilichoshiba ambacho kitakuwa na faida kemkem pasi na shaka.
Naam. Sahih. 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 Sahih.
Mpenzi mtazamaji, hebu jiandae rasmi kabisa. Naomba tu shekhe, kama una utaratibu wetu ule wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi tukupe nafasi, kisha baadaye tuingie katika utaratibu wetu wa kuanza darasa letu hili.
Tayyib.
Naam,
Tayyib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaan wa yuqimu ssalata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima.
jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam.
Mtume ambaye anasema na wala hawakuamrishwa wanadamu, yani Allah anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia, na wala hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala na waitakase dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa usafi kabisa na bila kuwa na shirki ndani yake, ushirikina, uchawi na mfano wa hayo.
Jalla jalaluhu. Naam,
Allah subhanahu wa ta'ala anamtaka mtume atufundishe kuitakasa kabisa dini yake, tena katika hali ya namna hiyo, ikiwa ni dini iliyo safi kabisa na ikiwa ni dini ambayo inakwenda sambamba na maumbile ya wanadamu.
taban.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Sayyidina Yusuf Diwani ametanguliza utangulizi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyotakiwa na Mwenyezi Mungu, kwamba tunapotaka kuzungumza basi ni vyema tukumbuka nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa tukamshukuru katika neema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika shukrani yake Shekhe ameonyesha maneno ya Allah kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad.
Sallallahu wa barik wasallam.
Mtume anasema hatukuamrishwa sisi ila ni kumwabudia Allah, tena tukiitakasa dini yake na tusiingize shirki yoyote katika mifumo yetu ya ibada. Hii ndio misingi ya dini ya Kiislamu, kwamba hii ndio msingi ya dini ya Kiislamu biaunillahi alkarim. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, mimi naomba nisome, nataka leo mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nitasoma maelezo au maswali ambayo kijana huyu kafiri Meshak ambaye anawadanganya watu wasiojua kwamba yeye alikuwa ni sheikh au ni ustadhi, wakati sisi tunafahamu kwamba ni kijana aliolelewa tu katika misingi ya kupewa sapoti na ushirikiano ule wa vijana wenzake, watoto wenzake, na akajikuta anaingia kusoma madrasa hali ya kuwa ni kafiri kama kafiri mwingine.
Naam. Tayib.
Kwa hiyo tunasema kwamba kafiri huyu ana maswali ambayo alikuwa ameuliza na nitasoma kama yalivyo. Jambo la kwanza ameeleza, anasema hawa majini, alipokuwa akizungumza ndio anaichambua Qur'an, yeye anaichambua Qur'an. Amekaa katika sura 72, ndio alikuwa ameweka yeye msingi wa hoja zake hapo katika sura 72 ambayo ni Suratul Jinni, sura ambayo ina aya 28. Sasa anasema hawa majini Hii kauli ni yake yeye, nadhani kama unavyomsikia hapo.
Wa kwanza kuzitoa ni majini kwa mujibu wa hiyo Qur'an, Suratul Jinn. Wa kwanza kuzitoa. Wao ndio wa kwanza kuamini na ndio wa kwanza kutoa hapo kwenye Qur'an.
Naam.
Anasema hawa majini ndio wa kwanza kuamini. Majini ndio wa kwanza kuamini na ndio wa kwanza kutoa hapo kwenye Qur'ani kauli zao kwamba wao ndio wa kwanza kuamini, akimaanisha kwamba kabla ya majini kulikuwa hakuna waliotangulia kuamini kwa mujibu wa Qur'ani. Haya anayezungumza huyu kafiri kijana huyu Meshack, maneno mabaya kabisa anayezungumza kusemea Qur'ani. Sasa naomba Sayyidina Yusuf Diwani twende hatua kwa hatua.
Sahih.
Kwanza kauli yake hii ambayo anasema kwamba hawa majini ndio wa kwanza kuamini, yani kwamba binadamu sisi Waislamu katika watu hatukuwahi kuamini ila waliotutangulia kuamini sisi ni majini. Na katika maelezo haya ambayo anazungumza kwamba Qur'ani ndiyo imezungumza hivyo.
Wa kwanza kuzitoa ni majini kwa mujibu wa hiyo Qur'an, Suratul Jinn. Wa kwanza kuzitoa. Wao ndio wa kwanza kuamini na ndio wa kwanza kutoa hapo kwenye Qur'an.
Na maelezo yake haya yanakuwa sambamba na maelezo aliyosema hapa, Waislamu walete aya. Akasema Waislamu walete aya hata moja,
Sasa Muislamu ananisikiza alete aya hata moja, comment pale, aya hata moja inaonyesha wanadamu nao walifunuliwa habari ya Qur'an.
walete aya hata moja inayoonesha wanadamu walifunuliwa habari ya Qur'ani. Wanadamu walifunuliwa habari ya Qur'an na Uislamu na wakaamini. Walipoamini wakasema hatutamshirikisha Mola wetu.
Sasa Muislamu ananisikiza alete aya hata moja, comment pale, aya hata moja inaonyesha wanadamu nao walifunuliwa habari ya Qur'an na Uislamu na wakaamini. Walipoamini wakasema basi hatutamshirikisha yote na Mola wetu.
Akataka shekhe au ustadhi au Waislamu walete aya hata moja ilionyesha kwamba wanadamu na wao waliamini katika maelezo haya. Naomba nianze hapo Sayyidina Yusuf Diwani, unatuelezaje huyu kafiri katika maelezo yake haya?
Tayib.
Naam.
Sahih kabisa. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra,
Yalla Sayyid.
maswali yake au ufahamu wake katika Qur'ani umekuwa ni mdogo sana sana sana, lakini sisi tunashukuru kwa ufahamu wake huu.
Naam.
Inawezekana ikawa ni sababu ya watu wengine sasa kuifahamu vema Qur'ani na wao kuingia katika dini tukufu hii ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Bila shaka yeye ameyasema hayo kwa kutazama Suratul Jinni.
Naam.
Naomba twende vizuri hapa.
Asante.
Na miongoni mwa kauli zake amewahi kusema kwamba ukitaka kutafsiri vizuri angalia kitu kinachoitwa sababu nuzul, yani sababu ya kushuka kwa sura yenyewe ni nini. Jambo la kwanza, mimi nataka nitoe majibu katika hali ifuatayo. Tunapoizungumza Suratul Jinni, yani yeye alisema kwamba majini walikuwa ndio viumbe wa kwanza kabisa kuamini, kwa sababu pia ndani ya Qur'ani wana sura nzima. Ndio maneno aliyoyasema, yani majini ndani ya Qur'ani wana sura nzima.
Naam. Nzima.
Sio swala la siri, wana nguvu. Wao imagine wana sura nzima kwenye Qur'an. Na acha sehemu zingine walizotamkwa, hiyo ni sura yao, sura nzima.
Tena akasema achana na baadhi ya sehemu walipotajwa sehemu nyingine, bali wana sura nzima ambayo ni Suratul Jinni.
Naam. Naam.
Hapa kwanza nataka nitanabaishe umma uweze kufahamu kwamba maneno haya aliyosema huyu bwana ni maneno ya uongo.
Naam.
Maneno ya uongo kwa hali hii. Suratul Jinni hiya suratun makkiya, kwamba Suratul Jinni ni sura ambayo iliyoshuka Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa Maka.
Naam.
Ni sura iliyoshuka Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa yupo Maka.
Naam.
Lakini sura hii ayatuha, kwa maana aya zake ni aya 28.
Naam.
Yani sura ina aya 28.
Naam.
Wa tartibuha fil mushafi, lakini mpangilio wa sura hii katika Qur'an au katika mashafu utakuta ni sura ya 72.
Naam. Naam. Naam.
Yani huu ndio utaratibu ambao uliowekwa katika sura hii, Suratul Jinn.
Naam.
Lakini Suratul Jinn inapatikana fi juz'i at-tasi'i wal 20, inapatikana katika juzuu ya 29. Badaat bi fi'li amrin, ni sura ambayo imeanza kwa kitendo kinachoonyesha kuamrisha.
Kuamrisha. Naam.
Yani imeanza qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba nazalat ba'da surati al-a'raf. Sura hii ilishuka baada ya suratul A'raf, yani baada tu ya kushuka suratul A'raf kisha ikaja ikashuka suratul Jinni.
Naam. Naam. Suratul Jinn. Naam, naam.
Sumiyat bihadha alismi liannahu dhukira fiha awsafu ljinn, na Suratul Jinni imetajwa kwa maana ya Suratul Jinni kwa sababu ndani yake kumetajwa wasifu, sifa zao, maisha yao, tabia za majini zimetajwa, ndio maana imeitwa Suratul Jinn, wa ahwalihim, na hali zao, wa tawaifihim, na mataifa yao yametajwa katika Suratul Jinni, ndio maana ikaitwa Suratul Jinni.
Taban. Naam. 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 Naam.
Wa aidha tusamma surat qul uhiya ilayya, pia vile vile sio tu inaitwa Suratul Jinni, pia inaitwa Suratu qul uhiya ilayya, inaitwa katika hali za namna hiyo.
Uhiya. Naam.
Sasa hapa hili ni jambo la msingi, tuwafahamishe umma upate kujua kuitwa Suratul Jinni haina maana kwamba sura yote kwanza inaeleza habari za majini tu, si kweli. Ndani yake kuna habari nyingine zisizohusu kabisa habari za majini. Lakini imeitwa Suratul Jinni kwa sababu ndani yake kuna historia na hali zao, ikieleza hali za majini namna ilivyo. Mathala, mfano ndani ya Suratul Jinni ipo aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea na kuwakataza watu hawa, kwa maana wasiwafanye majini kuwa wao ndio kinga zao. Mwenyezi Mungu anakemea ndani ya sura hiyo hiyo Suratul Jinn. Anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa.
Yaudhuna birijali min aljinn fazaduhum rahaqa. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kupitia katika Suratul Jinn, anasema na hakika miongoni mwao walikuwepo wanamume wanajilinda kutokana na majini, lakini kwa tendo hili fazaduhum rahaqa, Allah analikemea na kulikataza watu wasifanye hivyo, kwa sababu hii itapelekea kiburi kwa majini, na kwa majini wakiwa na kiburi, maana yake itapelekea kuamrisha watu kufanya mambo machafu katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Baadhi ya majini wapo katika mazingira kama haya. Hii aya ipo ndani ya Suratul Jinn inayokemea watu kushurutishwa na mashetani wa kijini katika mazingira kama haya.
Na mpenzi mtazamaji, katika maelezo mazuri ambayo shekhe anayatoa, yu akiendelea kuyatoa, aya hii imeonekana kuna watu walikuwa wakitembea wanafika mahala katika majangwa makubwa, mtu anaokopa kwamba ile jangwa anafahamu lina viumbe ambao wanatawala pale, anasema a'udhu bisayyidi hadha alwad, na anajilinda kwamba a'udhu bisayyid, najilinda kwa bwana jini mkubwa ambaye anamiliki ili jangwa, anajilinda kwake.
Naam. Sahih. Naam. Hadha, naam, hadhihi naam. Wa jangwa hili.
Yani anaacha kusema a'udhu billahi, anasema a'udhu bisayyid alwad.
A'udhu billah.
Sasa hii ni kitu kibaya sana, na kuwa wakifanya hivyo binadamu likapelekea wale majini kujihisi wao ni babu kubwa, kwa sababu wanadamu wenyewe wanafika sehemu wanajilinda kwao, wakaona sisi ni babu kubwa, fazaduhum rahaqa, kibri ikazidi kwao, na Allah anakemea ndani ya sura hii kama anavyosema Sayyidi.
Kujilinda kwao. Rahaqa.
Kwa hivyo sura hii haipo kwa ajili ya kuwapa nguvu majini kwamba ndio sura ya majini, bali ni sura ya kuweza kuwaporomosha na kutoa habari zao na kutoa tahadhari kwa Waislamu, kwa waumini, kwa binadamu, wajue kama hawa jamaa wapo na waishi nao katika mazingira gani.
Bali ni wa kuwaporomosha. Gani?
Tayib, Sayyidi Yusuf, tuendelee nao.
Sahihi kabisa. Naam. Lakini Huyu bwana yeye alisema kwamba katika klipu zake ya kwamba ni vizuri watu watazame sababu nuzul, ili wakitazama sababu nuzul watajua uhakika wa Qur'an. Sasa nami nampeleka kutazama sababu nuzul ya hii Suratul Jinni ili aweze kufahamu na kadhalika arudi tena awafahamishe umma katika sababu nuzuli ya sura hii ya kwamba kumbe nilichofikiria mimi kupitia sababu nuzul inaonekana ya kwamba nilichokisema mimi si sahihi. Arudi aje awaambie watu katika hali ya namna hiyo. Sikiliza sasa, nini sababu ya kushuka sura hii inayoitwa Suratul Jinn? Je, imeshuka kwa maana ya kuwapa nguvu majini? Je, ilishuka kwa maana ya kuwafanya majini wawe ndio wanaoabudiwa kama alivyosema yeye? Je, ilishuka kuwafanya majini kuwa ni wenye kutaka ibada? La, sikiliza sasa sababu ya kushuka Suratu Al-Jinn. An Abdullah ibn Abbas qal, kutoka kwa Abdallah ibn Abbas, yeye amesema, huyu ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Radhiallahu anhu. Naam, sallallahu.
Anasema intalaqa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi taifatin min ashabihi ila suqi Ukadha.
Ya Allah.
Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda akiwa na kundi la masahaba zake katika soko linaloitwa Suqul Ukadha katika mji wa Makka. Waqad hila baina shayatin wa baina khabari samaa, hali ya kuwa wakati huo majini sasa wa shetani wale tayari wamekushaziwiliwa kufika mbinguni na kupata habari zinazoelezwa huko mbinguni.
Naam.
Hapo mwanzo majini walikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni na kupenya katika anga na kupata habari zinazoelezwa huko mbinguni juu ya wanadamu au viumbe wa ardhini.
Penya katika anga.
Walikuwa wanapata habari katika mazingira kama hayo. Sasa pakawekwa kiziwizi, hawawezi tena kufanya habari za namna hiyo. Sasa wa arsalat ilaihim shuhubu, na ikawa hao majini wanatupiwa vimondo vya moto vikiwafukuza wasiweze kwenda mbinguni ili kupata kusikia habari zinazopangwa juu ya viumbe wa ardhini. Ikawa katika hali za namna hiyo. Farajaat shayatinu ila qaumihim, basi hapo ndipo ambapo wale majini yani majini wa kishetani wakarejea kwa watu wao. Faqalu, wakasema malakum, imekuwa na kitu gani nyinyi? Faqalu, wakasema hila bainana wa baina khabari samaa, tumewekewa hijab, tumewekewa kiziwizi baina yetu na habari za mbinguni, hatusikii tena, hatupati tena habari za mbinguni, illa shay'un hadath, isipokuwa kuna vitu ambavyo vilivyotokeza, yani tunapigwa vitu ambavyo hatuvifahamu katika hali za namna hiyo. Wakawa katika mazingira kama hayo. Fadrabu mashariqa al-ardh wa magharibaha, wakaenda mashariki mwa ardhi na magharibi yake, wakitafuta labda wanaweza wakapata manfadha, labda wakapata njia ya kwenda huko mbinguni. Lakini wakaenda, nini walichofanya? Fandhuru, wakaanza kuambiana, tazameni, ma hadha alladhi hala bainakum, ni kitu gani kilichopelekea nyinyi mpaka mmewekewa pazia sasa ya kutoweza kufika mbinguni na kujua habari ya mbinguni? Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa tihamati ila nabii, kuna kundi ambalo lililoelekea katika ardhi ya Makka sasa kwa ajili ya kutazama kuna nini kilichofanya mpaka leo sasa sisi tunakosa uwezo wa kuweza kufika mbinguni katika hali namna hiyo.
Tunashindwa. Naam. Naam.
Wakafika mpaka maeneo alipokuwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huwa binahlatin amidin ila suqin Ukadha, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini ya mtende ambao mtende huo unaitwa nakhlatun amidin ila suqin Ukadha, katika soko linalopatikana katika eneo linaloitwa Ukadha katika nchi, katika ardhi ya Makka.
Ya Allah.
Wa huwa yusalli, wakati linafika lile kundi la hao majini linakuta Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake wanasali.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasali pamoja na masahaba zake salata alfajiri, tena ilikuwa ni sala wakati wa alfajiri.
Naam.
Sasa Mtume wakati anasali sala ya alfajiri, sisi Waislamu tunajua ni sala ya jahara, ni sala ya kusoma kwa kudhihirisha.
Naam. Ya kudhihirisha kwa sauti. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.
Naam.
Sala ya alfajiri tunaswali kwa sauti, tunadhihirisha, watu wanasikia.
Naam. Naam.
Sasa hawa kundi la majini lililokwenda katika maeneo ya Maka wakafika wakati wa alfajiri, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasali akiwa nyuma, wakiwa nyuma masahaba zake, yani Mtume anawasalisha masahaba zake.
Sallallahu alaihi wasallam. Masahaba. Naam, naam. Naam.
Sasa wale majini walipofika pale wakatulia. Falamma sami'u alqur'ana, majini sasa walipoisikia Qur'ani, Mtume anasalisha anaisoma Qur'ani kwa sauti, wale majini walipoisikia Qur'ani istami'u lahu, wakakaa kimya wakaanza kuisikiliza.
Mhm. Mhm. Mm.
Istami'u lahu, wakakaa kimya wakaanza kuisikiliza hiyo Qur'ani.
Mm.
Faqalu, kisha wakasema hadha wallah, bila shaka hizi habari nzito, habari hizi ni nzito, tunamwapa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Alladhi hala bainakum, kwa habari hizi, kwa uzito wa habari hizi tunazozisikia zinazotoka kwa huyu Mtume Muhammad, hizi ndizo ambazo zimetupelekea sisi, zinatuziwia hatuwezi kwenda tena mbinguni.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio zinazuia. Allahu akbar.
Kwa maana Qur'ani ndiyo kwa uzito wake ndiyo imewazuia tena, hawawezi tena kupata habari za mbinguni.
Naam. Naam. Kupanda, naam. Taban.
Fahunalika hina rajau, kuanzia hapo sasa majini waliporejea ila qaumihim, kwa watu wao sasa, yani kurejea kule kwa jamaa zao, yani katika jamii yao ya kimajini sasa walikuwa wakiishi huko, waliporejea nini walichofanya?
Mm. Jamaa zao ambao waliokuwa wakiishi huko. Mm.
Qalu, wakasema hivi, ya qaumana, jamani, enyi wenzetu nyinyi, inna sami'na qur'anan ajaba.
Mm. Mm. Mm.
Ndio wanasema sasa, sisi tumesikia huko tulipokwenda Makka, tumesikia Qur'ani yenye maajabu na miujiza mikubwa kabisa.
Mm. Allahu akbar.
Miujiza yake nini? Sikiliza, wanasema yahdi ila rushidi, Qur'ani hiyo inawaongoza watu katika uongofu. Faamanna bihi, basi tumeamini yaliyoelezwa ndani ya hiyo Qur'ani. Walan nushrika birabbina ahada, kuanzia hapo hatuna mpango wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote.
Naam.
Mtume alikuwa anasoma nini?
Naam.
Moja katika aya alizozisoma Bwana Mtume majini wakasikia ni Suratul Ikhlasi, sura inayomtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Subhana
Qul huwa Allahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mkusudiwa.
Allahu samad. Naam.
Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, na wala hafananishwi Mwenyezi Mungu na chochote. Hakuzaa, hakuzaliwa. Mungu ni mmoja peke yake, wa peke yake. Ndio maana majini akasema faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada, kwa tuliyoyasikia yakisema kwamba Mwenyezi Mungu hafai kushirikishwa, Mwenyezi Mungu hafai kufanyiwa ushirikina, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na wao ndio wakanukuu wakasema kuanzia hapo walan nushrika birabbina ahada.
Ahada.
Huu ndio uhakika wa Suratul Jinni, ndugu zangu. Kwa hiyo akitokea Meshaki akaja akasema Suratul Jinni, majini wana sura nzima iliyowapa nguvu. Meshaki anasema uongo na anazusha uongo ambao nafsi yake mwenyewe inajua kabisa anachokifanya ni kitu cha hali ya aina gani.
Mm.
Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, ndugu zangu, huu ndio uhakika wa Suratul Jinni.
Mm. Mm.
Na kuitwa Suratul Jinni sio tatizo, sio tatizo kabisa, sio tatizo.
Mm. Mm. Naam. Naam.
Sio tatizo, na inshallah tutakuja kuonyesha katika Bible, katika Biblia kama kuitwa Suratul Jinni tatizo, basi katika Biblia kuna matatizo makubwa zaidi.
Naam. Naam. Mm.
Kuna sura inaitwa Petro wa kwanza, yani waraka wa kwanza wa Petro, na kuna waraka wa pili wa Petro.
Mm. Wa Petro. Petro wa kwanza na Petro wa pili.
Aiwa. Kwa hiyo Petro huyu ambaye tunamuona kwa mujibu wa Yesu Kristo, Yesu alimwita Petro akamwambia, rudi nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Mm. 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 Shetani we bali unawaza wanadamu. Naam.
Kwa maana hiyo sasa, kwa akili ya Meshaki sasa, kwa kusema Suratul Jinni kwa kuwa ipo ndani ya Qur'ani, basi imewapa nguvu majini.
Naam. Mm. Mm.
Maanake kwa Akili ya namna hii, na sisi tunaweza kusema kwa kuwa Petro ni shetani na ana sura, yani kwa maana ana kitabu kinachopatikana ndani ya Biblia.
Ana kitabu kabisa, kitabu cha
Maana yake toa Petro, weka shetani pale, yani shetani wa kwanza na shetani wa pili, Petro wa kwanza na Petro wa pili. Maana ni sawa useme shetani wa kwanza na shetani wa pili, ipo ndani ya Biblia.
Shetani wa kwanza na shetani wa pili.
Ndio maana tunasema huyu jamaa akili yake ni ndogo sana, ndogo mno.
Do, subhanallah.
Kwa hiyo kutajwa jina la Suratul Jini haina maana ndo majini wamepewa nguvu, kama ilivyokutajwa Petro ambaye ni shetani katika kitabu cha Biblia kuwa na kitabu kizima kinachoitwa Petro, haina maana basi habari zote mle ni za Petro tu.
Biblia.
Kuna mambo mengi yameelezwa humo bwana katika mazingira kama haya.
Niwe mi niseme kwamba ni uelewa mdogo sana na watu kama hawa ni njaa. Njaa wakati mwingine shekhe, omba sana njaa ibakie tumboni. Njaa ikipanda kichwani huwaga ni hatari sana.
Ni hatari.
Sasa mtu anafikiria kwamba nitaingia na kiki gani nipate kupokelewa katika hawa wenzetu, na wao wakisikia tu mtu akijifanya tu mimi nilikuwa mchungaji, nilikuwa shehe, nilikuwa ustadhi, basi tayari mtu anaona kama yes, kanisa langu litapata kiki, litapata nguvu kwa sababu nitakuwa na mtu kama huyu.
Nguvu.
Ndugu zangu, nikuombeni tuendelee kuhubiri katika makanisa yenu. Watu kama hawa ni kuwafukuza kwa sababu hawana faida yoyote. Mwisho wa siku ishabuma, yani ishajulikana kwamba ni watu wajinga na wanakuja kuleta ujinga. Na nikwambieni kitu kimoja, sisi tuna jamaa yetu mmoja mtaani kitambo tulikuwa tunaishi naye, alikuja kumshauri baba yake, Sheikh Diwani, utafahamu bwana, hali imekuwa ngumu kidogo ya kimaisha.
Sahih, namfahamu.
Akamwambia baba yake, mzee, mimi naomba na wazo moja baba, na nataka nifungue kanisa. Huyu ni mtu ambaye yani baba na mama ni Waislamu kabisa, yani tena wazee ambao wenye msimamo kabisa, na ni mtu wa mtaani kwetu kabisa.
Tipikale.
Anaambia baba, mimi hali imekuwa ngumu huku kwenye kanisa huku, naona kama kuna hela, kuna riski huku, nikianza tu maana kanisa hapa, mimi ni Muislamu, nimeritadi kanisa, nitapata support kubwa sana. Kwa unaonaje kama nikienda kwanza kule mara moja nikaunda kanisa langu haraka nikapata hela, afu baadaye narudi tena huku maisha yaendelee.
Nikarudi.
Yani mzee akamwambia kalla, koma, ishie hapo hapo. Kama Mungu amekuandikia kwa maskini na hali yako itabaki kuwa ni hivyo, basi ni heri ni kuone ukihangaika katika mazingira hayo kuliko kuleta mawazo kama haya.
Sahih.
Kwa nataka nikwambie ndugu zangu wachungaji kwenye makanisa yenu, kuna watu wapiga dili wa design kama hiyo. Huyu bwana angetoka, angekuja, angejiunga na wewe kwenye kanisa, wewe ukijua ni mwenzangu ameritadi, anatoa maneno ya ovyo, kumbe sivyo. Na watu Waislamu na hata waumini washakuwa wanaelewa dunia sasa hivi sio dunia hiyo ya zamani. Kwa mtu kama mfukuzeni kwenye makanisa yenu, hana mpango wowote zaidi ya hapo, utafuta matatizo tu ya bure yasiyokuwa na mpango.
Msingi.
Twende tukaendelee na uchambuzi. Unajua kijana huyu alivyozungumza haya mambo, kuna sehemu akafika akasema, mimi ndio maana mimi nimejipambanua. Anadai kwamba yeye amejipambanua kwa sababu mimi siamini vile wanavyoamini.
Pambanua.
Ndio maana mimi nikasema nimekuwa tofauti na lazima nijipembue, nijiweke wazi kwamba mimi siamini vile wanavyoamini. Na ndio sababu unaona niko tofauti.
Sahihi.
Eti anadai kwamba amejipambanua kwamba baada ya kufuatilia akaona Uislamu hauko sahihi, hauko salama, ni dini ya majini, dini ya nini, dini ya uchawi, inafundisha uchawi. Na akazungumza mambo mengi kuna kwa uchawi kwamba Uislamu Qur'ani inafundisha uchawi.
Uchawi.
Nataka nimpe mwalimu Sheikh Yusuf Diwani apite azungumze na tufike sehemu tuone, je, ni kweli Qur'ani inafundisha uchawi? Ifike sehemu tuone, je, ni kweli Uislamu dini ya majini? Haya ni mambo ambayo tunataka tuchambue taratibu, tunakwenda hatua kwa hatua, na kwa sababu aliyosema ni mengi, lazima tutakwenda naye sehemu baada ya sehemu.
Ya sehemu.
Kwa hiyo nakuomba jambo la msingi ni kusihi, kama ndo kwanza wewe umeanza kufuatilia darasa zetu, subscribe hapo, kuna maandishi mekundu hapo, bonyeza hapo subscribe, halafu kisha bonyeza alama ya kengele, kwa sababu utakuwa tayari umekuwa umejiunga kwenye familia hii na utaendelea kupata ufafanuzi mzuri katika haya hatua baada ya hatua.
Sahihi.
Mimi namtamani sana. Mimi leo ni mtangazaji tu, si msemaji, nizamu ya shekhe, lakini natamani siku ambayo kijana huyu tungekaa naye hivi Alafu nami ningekuwa shekhe wakati huo ili tungefanya kazi nzuri sana. Unajua kazi zetu zilivyo. Huyu ana lugha zake za kusema naye na tungesema naye vizuri sana na bila shaka angetuelewa kwa lugha zake.
Kwa lugha hizo
Unajua kuna wakati mwingine sisi tunamwacha shekhe aseme kwa sababu bado wakati wa lugha zenyewe za kunena kwa lugha yake hazijafika. Kwa hiyo shekhe kwanza apite achambue, ikifika sehemu ya lugha yake tutamwambia shekhe, naomba mimi ninene kwa lugha ambayo anaiweza.
mtanena.
Tutaendelea vizuri sana na bila shaka ufafanuzi utapatikana. Kwa leo tunaye mwalimu Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah, sahibul fakhama. Huyu ndiye ambaye anachambua. Twende tukapate faida. Je, ni kweli Qur'ani ndio inafundisha uchawi kama alivyosema huyu bwana? Ni kweli kwa mazingira hayo ni Qur'ani? Kwa sababu ndani ya Qur'ani ndo kuna uchawi, si ni nini? Je, ni kweli? Je, sehemu nyingine hakuna mazingira hayo? Sheikh Yusuf Diwani, nakupa nafasi kwa faida ya mtazamaji muda huu, tupe faida. Naam,
Tayib, al-akhi Sheikh Sabasi wal Kubra, huyu bwana Meshaki yeye baada ya kusema kwamba yeye haamini, sawa, sisi kwani kuna haja gani ya kumlazimisha yeye kuamini?
naam, yallah, naam. Wala
Hakuna haja ya kulazimisha wewe kuamini, maadamu wewe umesema mimi siamini wanavyoamini. Vizuri, tabu iko wapi?
Hamna tatizo lolote.
La ikraha fi din. Nani alisema kuna kulazimishana katika dini? Hakuna haja ya namna hiyo.
Naam,
Lakini jambo la msingi, huyu mtangazaji wake alimuuliza swali la msingi sana, akamwambia hivi
naam.
Watu wanasema kuna tofauti kati ya Qur'an na vitabu vya kichawi ambavyo vimeandikwa lugha ya Kiarabu,
kwamba yeye alisema maneno mabaya sana. Akasema hauwezi kutofautisha baina ya Qur'ani na uchawi.
Uchawi.
Mtangazaji akasema nimewahi kuhojiana na mtu akasema kuna baadhi ya watu wanachukua vitabu vya kichawi vilivyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu.
Naam.
Yule bana akasema hapana, likacheka kwanza pale,
ambavyo wengine wanashindwa
alafu kasema hapana, hauwezi kutofautisha
Allahu akbar.
baina ya Qur'ani na vitabu vya kichawi.
Qur'ani na uchawi.
Yeye atenge uchawi na Qur'an, yani kwa maana ule usihiri, ushirikina na Qur'an. Alafu mimi nitabainisha hiyo Qur'ani inatumikaje. Unaelewa vizuri?
Akatoa mifano akasema hivi, Qur'ani ndiyo nyenzo ya kufanyia uchawi.
Uchawi.
Akasema mathalan kuna kitabu kinachoitwa Majmu'atu Sa'atul Khabar. Akasema kuna kitabu kinachoitwa Abu Ma'shar al-Falaki. Akasema kuna kitabu kinachoitwa Al-Awfaq. Akasema kuna kitabu kinachoitwa Sihru Haruta wa Maruta. Akataja pale baadhi ya vitabu.
Naam.
Yani hakuna huo uchawi anaosema wa kitabu ni kweli. Ndio maana nilitaja vitabu. Nikasema kuna kitabu kinaitwa Al-Awfaq. Hichi Al-Awfaq ni kitabu cha kichawi, cha kisihiri kabisa. Lakini ndani yake kinakupa reference kwamba hili uchawi huu ukamilike, kasome aya fulani, aya fulani na aya fulani, jambo lako litatokea. Kuna kitabu kinaitwa nikasema kuna kitabu kinaitwa Haruta wa Maruta. Haruta wa Maruta ni kwenye surati Bakara wameelezewa sura ya aya ya 102.
Akasema hivi vitabu ndani yake ndio vina michoro. Akatoa mfano akasema ni kama ramani. Yaani mtu akija leo akikuchorea ramani ya mjengo, kwa maana nyumba, ndivyo alivyosema yeye.
Naam, naam.
Alafu ukachukua ile karatasi ya mchoro ukabandika katika mti ukasema hii ndio nyumba yangu, haiingii akilini.
Naam.
Ni kama mtu anayekuletea ramani, amekucholea mjengo nyumba. Anakuambia, anakuletea karatasi ambayo imechorwa ili nyumba yako ikamilike unahitaji nondo kadhaa, amekufanyia na mahesabu, lakini ramani ya nyumba iko hapo. Sawa. Alafu wewe ukabandike kwenye mti useme jamani, hii ndio nyumba yangu.
Akasema bali kitu cha kwanza utachofanya utaajiri mafundi, utachukua vinavyohitajika kwa maana nondo kiasi gani kinachohitajika, simenti, matofali na nini. Baadaye kisha utaajiri mafundi, utawalipa, kisha watajenga, ndiyo inakuwa nyumba. Akasema kwa hali ya namna hiyo Qur'ani ndiyo nyenzo sasa ya kufanyia uchawi, kwa sababu katika Al-Awfaqi utakuta imeeleza, alafu inasema ili uchawi huu uweze kufanya kazi, soma aya fulani katika Qur'ani.
Haitakamilika. Ili ikamilike, jambo la kwanza utaajiri mafundi. Jambo la pili utanunua vifaa. Utanunua material, simenti kama inahitajika, chokaa, matofali, mawe, Na kadhalika na kadhalika. Hivyo vifaa ndivyo vinavyokamilisha ujenzi, iwe nyumba, haiwi nyumba bila hivyo vifaa. Kwa hiyo unaposema Qur'an, Qur'an inatumika kama kifaa nyenzo ya kutekelezea yale mambo ambayo yameandikwa kwenye Al-Awfaq, yameandikwa kwenye Alghazaliy, yameandikwa kwenye Majmuu Saatul Ghabar, yameandikwa kwenye Abu Mashar al-Falak Kabira, yameandikwa kwenye Haruta wa Maharuta na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Yale yote yaliyoandikwa kule ndio ambayo sasa yanatumika. Sasa Qur'an. Sasa ulikuwa unasemea kitu.
Kwa hiyo Qur'ani ni nyenzo ya uchawi. Akasema katika mazingira kama haya.
Naam, naam.
Wallahi huyu jamaa ni mtu ambaye kama hujatuliza akili unaweza kuona ni mtu wa maana sana. Lakini ukiwa akili yako imetulia, yani unabaini uongo wake ni mdogo mno, yani uongo wa kitoto sana.
Kabisa kabisa. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kubainisha ule uongo ambao alikuwa nao huyu kijana huyu kafiri Meshaki, ambaye anayezungumza na kuhisi kama anaeleweka, anahisi kama tayari mwana wa chuoni, alikuwa mwana wa chuoni mkubwa thanawi, anayezungumza thanawi, mtu mwenyewe anayezungumza thanawi, subhanallah, ni kituko.
Sahihi. Ni kituko.
Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, Qur'ani ni kama mfano wa samaki. Samaki ambaye unapomvua baharini au mtoni, huwezi kumchukua mara moja na ukamla vile alivyo, bali lazima utamchukua na utamuandaa, utampara magamba kama ni samaki wenye mfumo wa magamba, lakini utampasua tumboni ili kutoa uchafu uliokuwa tumboni, kwa maana ya utumbo ule. Kisha utamwandaa, utamkatakata vipande ukitaka hivyo, au utamchanachana ili uweze kupaka sasa vile viungo vyako, unataka ndimu, unataka nini, chumvi, unataka namna gani. Kisha utamtia katika maji katika sufuria kwa maji kiwango husika, kwa umakini mkubwa sana, ikiwa utampika au utamkaanga kwa mafuta, ikiwa ni kukaanga kwa utaratibu maalum, kwa muda maalum, kwa kiwango maalum, na ikishakuwa yuko tayari ameiva, basi kisha ndipo sasa utamwepua na humli na moto wake, utamwacha kidogo apoe, kisha utamla. Na wakati wa kumla pia unazidisha umakini ili usile na miba, utamla kwa utaratibu unaofaa. Hii ndio Qur'ani. Mtu aweza kurupuka tu kwamba akurupuke eti kwa sababu alichukuliwa na vijana wenzie, watoto wenzie kwenda chuoni, huyu mtoto tayari akaweza na yeye kujua kusoma zile aya kwa mazingira hayo hayo ya kubumbabumba, kubaisha babaisha, basi ndo mtu akaona kwamba tayari ni shekhe, tayari ni ustadhi, anaweza kusemea Qur'ani.
Babaisha, babaisha.
La, wewe itakuwa umechukua samaki kwenye maji na wataka umle kama alivyo. Kazi ipo. Qur'ani bwana, huwezi kuja ukaleta mambo ukaingiza mkono kwa chochote ikawezekana. Twende mwalimu Sheikh Yusuf Diwani, tuendelee kupata faida hapo.
Tayib.
Tupo katika eneo hilo la swali zuri ambalo aliulizwa na akasema hauwezi kutofautisha baina ya uchawi na Qur'an.
Sahih. Sahih. Na Qur'an.
Sasa basi.